Rose Waithera. Unaweza niita Okwemba ama Kamunguna. Niko na both parents na pia niko na brother wawili na sister moja. Kwangu shule nimesomea, nilianza nursery nikiwa Turi Molo, nilisomea Georgian. After hapo nikatoka nikaenda Turi Sulguita, nikatransfer nikakuja Gilgil, shule inaitwa St Patrick's Primary bado, hapo ndo nikamalizia class 8. Kumaliza class 8 nikaenda Kajiado, shule inaitwa Magadisek. Nikatransfer tena nikajipata niko Gilgil Town. Kukakaa kiasi nimepata scholarship, nikaitwa Kinale Girls High School. Hadi hapo ndo nasomea. Time nilijoin nursery tulikuwa tunakaa poa na familia yetu na dad na mom. Wote tulikuwa happy. Nika graduate, nika join primary, nikasoma hadi class 7. After hapo kukaenda vile kukaenda, nikakuja nikajipata niko Gilo, nikajoin shule inaitwa St Patrick's. Hiyo time ilikuwa ile time ya COVID. Kujoin St Patrick's hapo ndo nikamalizia class 8. Nilijoin netball nikiwa G-Town. Nilikuwa nacheza center. But sikuwa naipenda, ni kujoin tu kuwaste masaa. Kujoin ilikuwa one day to game. Vile nilikuwa na train hapo hakukuwa na mtu mwenye anasema hiyo ni position yake. Kuna mafodhi fulani wakakuja, wakaanza kusema hapana, hiyo ni position yangu. Mi nikasema hapana, acha tu nitoke kwa sababu sitashinda nimebishana juu mi bado ni mgeni hiyo shule. Nikakaa, nikasema acha ni join. After hapo mafodhi kusema hiyo position ni yao na imebakisha one day to game, nikasema acha ni join rugby nisikize mwalimu hivyo. Nikaenda Madam Wasike, nikaijoin rugby. Kuna mwalimu anaitwa Madam Wasike, ndiye alikuwa coach wetu wa netball. Akaanza kunitafuta nicheze hapo, mimi nikamuelezea vile kulienda, akaniambia nirudi. Mi interest yangu ilikuwa ishatoka hapo kwa netball, nikaenda rugby. Sasa hapo ndo journey yangu ya rugby ilianzia. Hiyo term 2 bado ndo nikakuwa interested na rugby. Walikuwa wanashinda Masati, hiyo time walikuwa wameenda game Jomo. Wakakuja hapo mbele wanapewa certificate, trophies, hivyo medals. Nikaona hii game nikaa inasaidia. Nikauliza dem fulani hapo anaitwa Milan kama naweza join rugby. Akaniambia ati hapana, timu imejaa. Nikamwambia ni sawa. Nikakuta captain wao alikuwa anaitwa Josephine. Nikamuuliza kama naweza join rugby. Akaniambia acha ongea na coaches, atakuja kuniita aniambie kama naweza join. Jioni akaenda kuongea na coach, akakuja akaniambia naweza enda, akaniintroduce kwa coach. Mimi mwenyewe nikajiintroduce, nikamwambia naitwa Rose. Sema jibu nilipata, niliuliza kama niko na jina moja kama mkate. Nilifeel vibaya, nilikuwa na feel pia kutoka hiyo rugby. Lakini nilikuwa nishaambiwa na marafiki zangu akina Helen. Anaongea tu hivyo hivyo. Sasa nikamuelewa. Na coaches, akaniambia naitwa Coach Bush. Mi nikashangaa sasa huyu coach kapumpu hivi anatrain aje rugby. Nikakakaa naye. Hiyo siku yenye niliintroduce hiyo kwake, the next day ilikuwa game, ilikuwa na ngesho. Nikajipata nimewekwa kwa team, nikacheza. Mimi nilicheza bora nicheze juu sijui, nashangaa ni watu wanafanya, ni kukimbia kimbia tu kwa uwanja. Tukashinda. Nikakuwa interested na hiyo rugby. Mr. Frank hapo wakatubaia kina smoky na maziwa. At least nikaona rugby iko sawa. Sasa nikaanza kuipenda. Ilikuwa tu nasikiza Madam Wasike hivi nilijoin. Sasa nikaanza kuipenda hiyo rugby. Ikafika time bado sikuachana na hiyo kampani mbaya. Nikapata boyfriend, alikuwa anaitwa Kevo. Nikaanza kutumia bangi, kunywa pombe. Sasa.
Sasa hapo ndo nikaona coaches ana care. Yeah, anafanya hadi zaidi ya dada. Nikampenda tu sana juu sikuwa nampenda nikijoin by the. Nikaanza kumpenda. Fulani hapo ndo tunaanza game za zonals. Kukakaa hivi kiasi nikasikia nimechaguliwa kuwa captain. Tukaenda tukacheza zonals vizuri. Nikagongwa mguu but nika ignore. Tukacheza counties, tukashinda. Kwenda regionals mambo ikanilemea. Nikapata injury ya kiuno. Hapo regionals tuseme game yangu venye ilikuanga ikaanza kushuka shuka kiasi. So nilikuwa nimejiwekea mentality nimeumia. Game kushuka, watu walikuwa wanaenda na show, tukashindanga hiyo game, tukakuwa number 1. Time ya kuselect watu wa kwenda na show, nikajikosa kwa squad. Nikashangaa ni nini. Watu wakashangaa kutaenda aje. Coaches wakasema wakiwa na Mr. Frank hapo na ma players, iandikwe yes or no, kwa sababu tulikuwa na Zainab, si ndio tulikuwa tumebaki. Sasa walikuwa wanashangaa watachagua nani waache nani, ikaandikwa yes or no. Tukaambiwa tuchague. Zainab akachagua yes, nikachagua no. Nikakuwa emotional, nikaanza kulia. Nilifeel vibaya lakini nilikuwa najiangalia vile nimepata magrass ban. Nasema tena kujoin rugby imeni
Pia sana.
cut. Hiyo time nikapata nilichagua no. Kuna watu kwa team wakina Milan, akina D, Sheldon walikuwa wananipe moyo ati unaweza enda. Mi sana nashangaa sasa wananiambia nini. Mi yangu nikiwa imeishia tu hapa. Nikasema tena rugby naweza kosa kucheza. Mi nikaenda tu nikilianga. Kwenda home nikaambia mamangu, nilikuwa nalia. Mamangu akapigia Mr. Frank. Sijui aliambia na nini. Kukaka Mr. Frank tena akapiga usiku akaambia mam ni pack vitu zangu nipatane kwenye watu walikuwa wapatane twende game. Mi nikafurahi. Tukaenda, mi hata ndo nilifika wa kwanza. Nilifika wa kwanza, nikaa mimi nilikuwa nangoja hiyo game. Lakini nilifurahi sana. Kwenda tukapatana na maplayers wakafurahi. Coaches akakuja. Nikamshukuru sana kwa sababu najua tu ni yeye alifanya hivyo. Cut. Game ya kwanza mimi nilikuwanga bench. Sijui nitasema nilikuwa super sub, bomb squad au nini. Juu sikuwa naingizangu, tulikuwa tunaingizwa masafirimbi imelia. Imagine hiyo. Bush kako. But ikafika time tukaomba coach chance, tukamwambia acha tuingie uwanja, akatuingiza kama first team. Kutuingiza mi hiyo rugby we ilikuwa ngumu ngumu kwa sababu ilikuwa first time ya kwenda nationals. Nikatoa forward pass ingine hapo Wagwan. Coaches akasimamisha game akatufukuzanisha wote kwa uwanja. Tukafeel vibaya. Sasa timu yake ile deadly ndio ikawekwa ndani. Kuenda hivyo nationals. Ilikuwa nacheza position 2 hiyo time, nilikuwa forward. Ati hapo forward ilikuwa natoa dem fulani anaitwa Joyce Kerubo. Na kumwangalia game yake na yangu hata iko inafikia kumtoa, hata coaches mwenyewe angekubali. Hata ingekuwa wewe mwenyewe ungekubali game yangu na yake. Ati nitoe Kerubo mimi niingie. Tukaenda wakatuchezea tukashinda. Kurudi after na show, after hapo na show tukakuja, coaches akaniambia nafaa niingie training. Ni venye aliona nilikuwa lazy lazy hivi, akaniambia nafaa niingie training. Mimi nikamsikiza tu. Nikakuwa nakuja training masenye time watu wame rest home. Kuja training tukapatana na Zainab, tukapeana moyo, tukapromisiana hakuna game tutaiacha tena. Sasa hapo ndo at least tackles zikaanza kuingia, skills za rugby zikaanza kuniingia. Nikakaa nikapata namba. Nikajipata sasa nacheza backline number 12 center. Nilifurahingi kujua kutackle. Tackle yangu ya kwanza nilipiga dem anaitwa Milan. Nilifurahianga. Hapo sasa ndo nikajoin first team ya Bush. Hapo tulikuwa tunaenda game ya Kabeberi. Nikaenda mimi nikacheza Bush amenitrain.
Sasa nika join first team yake hapo nika.